Unaweza nirecord in 15 minutes. Can stand.
Hello and welcome to SPM Buzz. My name is Shiko Gitau. As you can see, yes, we are coming to you from SPM Buzz Studios. This is SPM Buzz headquarters, and I'm right here today with an amazing man. He calls himself the Kenyan Statue Man. Definitely, as you can see, you might be convinced that's a statue. Anyway, karibu sana. Bado yuko statue. Ah, that was beautiful. How are you?
Hello, I'm good.
Uko salama?
Niko salama.
Aha, Kenyan Statue Man.
Yeah. Yeah. Before nilikuwa naitwa Kolo Masai, lakini sasa Wamasai wakaanza kusema, "Oh, mimi ni wa kwao."
Aha.
Nyumbani wakaanza kupiga kelele, "Wewe badilisha jina."
Yeah. Mm-hmm.
Nikasema nijiite sijui Mturkana, nikasema hapana, sababu sasa nimeona tuko mi ni statue, nikaamua nijiite Kenyan Statue Man.
Aha. Yeah. Aha.
Yeah.
Tukiongea kidogo about your previous name, umesema Kolo?
Kolo Masai.
Kolo Masai.
Yeah.
Does it have a meaning? Iko na meaning yoyote?
Hakuna meaning, jina tu.
Aha, ni jina tu.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa unajiita hivyo? Same thing ama?
Nini, nilikuwa nafanya comedy before nianze kupiga statue.
Mm-hmm. Aha.
Yeah.
How was it?
Ilikuwa tu good, lakini vile nilikuja kufanya statue nikaona population nini audience wangu wakakuwa wengi.
Mm-hmm. Aha.
Sasa nikaamua tu acha nibaki na statue.
Aha.
But I also an actor.
Mm-hmm.
I can do acting.
Oh, great.
Yeah.
You changed your name to Kenyan Statue Man and you feel like your audience ina appreciate this vibe sana sana.
Yeah.
Hebu tuambie, labda ulianza kufanya this statue thing lini?
Statue sahii niko na 5 months. I started in January this year.
January this year? Aha.
Yeah.
Bado ukiwa hapa Nairobi ama ilikuwa
Turkana huko nyumbani.
that's where you come from?
Yeah, that's where I come from.
Aha.
Yeah.
So ilikuwa vipi, like idea ilitoka wapi exactly?
Idea ilikuja kwa the what?
Mm-hmm.
The USA statues.
Yeah.
Those guys nilikuwa na watching sana.
Mm-hmm.
Shanga guys, we, kwani hajamaa na wampiga statue alafu baadaye wanatembea. Ah, nikasema acha hata mimi nijaribu.
Yeah.
Sababu niliona worldwide hakuna.
Aha. Aha.
Alafu tena kwa content creation niliona watu content very common.
Mm-hmm.
Sasa nikaamua sababu inakaa unique, let me try it.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndo nikajaribu.
Aha.
Nikaona ina pick.
Aha. Sababu umesema wakati ulianza kufanya this art ulikuwa pale nyumbani kule Turkana.
Yeah.
Vipi ukaamua kuja mjini? Ilikuwa vipi, tueleze labda.
Oh, nilianza huko nyumbani kama kawaida population.
Mm-hmm. Yeah.
So naonanga population. Huko people wanaichukua kama kitu ya hata vile nilianza watu walikuwa wanasema huyu ni mwenda wazimu, sijui jini, sijui nini.
Mm-hmm.
Alafu sasa wanasema sijui nini vitu zao tu.
Jini. Yeah.
Alafu sasa audience wangu wale walikuwa wanani support wakasema hii ni nahitaji town kubwa.
Mm-hmm. Yeah.
There's a friend of mine so far sasa ndo ni manager wangu alikuwa anatoka Eldoret.
Mm-hmm. Yeah.
Nikampigia simu nikasema naweza kuja Eldoret, akasema kuja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Vile nililand tu Eldoret, tukaenda naye nikarecord nini hiyo statue ya kwanza hapo nini. We media zilikuja.
Mm-hmm.
Wa kwenda kulala kuamka asubuhi nikajipata Nairobi Gossip, and that's how it picked.
Yeah. Aha.
Yeah.
How did you feel when you now saw that, I'll say like you, the whole world was seeing what you're doing?
We nyumbani sasa they posted, walipost wakapost.
Yeah. Mm-hmm.
Baadaye tena Elvis akaniita, tukaenda tukafanya acting naye hivyo sasa.
Mm-hmm. Yeah. Aha.
Wakapost everywhere.
Aha.
Wow. Yeah.
Allow me nirudi nyuma kidogo. Pale nyumbani umesema kidogo support haikuwa. How about family members?
Family members walikuwa na support sababu mi vile nilianzanga hii comedy ndo nikapick hiyo, wanajua tu mimi I can do it because mi nakuwa mtu wa watu.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sinanga hiyo aibu sijui nini, nikiingia acting I usually take kama it's happening.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
You've mentioned kunao walikuwa wanasema mwenda wazimu, jini. Hebu tuambie kidogo about hawa wa kusema tena stori za jini.
Kusema tu ukweli huko nyumbani ni local hawajui maneno sijui.
Yeah.
Yeah, sasa hii vitu wanaonanga kwa simu, alafu wale watu wanafanyanga ni watu wa majuu.
Mm-hmm.
Sasa hii kitu ni unique, hawajaizoea.
Mm-hmm.
Sasa wakaiona hivyo, aje huyu jamaa anasimama, ai, baadaye anasonga aje.
Mm-hmm. Mm-hmm. At first, looking at the videos online, I was like, maybe ni kamera inafanya like akae statue.
Kama editing.
Yeah. But we have tried it actually here in our studios and I was like, oh my goodness, this is just not normal. Because maybe nikitry kusimama hivyo sincerely, to some extent I'll shake.
Ah, ni mazoezi sababu vile nilianza mara ya kwanza nilikuwa nachoka.
Yeah. Uh-huh.
Lakini sasa nimecontinue mpaka imebaki kwa damu.
Uh-huh.
Sasa I can stand.
For how long would you be like Umesimama start like without moving, yeah.
Start unaweza nirecord in 15 minutes. Can stand.
15.
Yeah. 15 minutes.
Uh-huh.
Yeah. Ni kama normal, nasimama tu normal, lakini sasa
How? But let me ask you, do you even breathe?
I breathe.
For real?
Kwani unaona hewa ukipumua huoni?
Eh, jamani.
Sasa I breathe lakini pole pole.
But si kwangu.
Yeah. Alafu sasa tena hii miwani ile nimevaa inasaidia.
Yeah.
I look at you.
Mm-hmm.
Mara ya kwanza nikianzanga ilikuwa sifanyi na miwani.
Yeah.
Sasa watu wanakuja wananiangalia, sasa macho inakuwa kali. Ah, nikasema wacha nivae miwani niwaangalie.
Yeah. Mm-hmm. At least ndo blink.
Sasa nawaona tu, I can blink.
Aha. Is it hard being like doing what you do?
Hard.
Yeah.
It's not hard.
At all?
It's hard.
Mm-hmm.
Ni kama in short ni kama kazi.
Aha.
Nimejitolea tu sababu nimeona content creation sana, naona inapea kwa watu kitu ya kukula.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa nimeamua tu wacha nini. Before niingie hapa nilikuwa boda boda na ile pikipiki.
Mm-hmm. We are going to talk about that actually, about your background.
Yeah.
But before we get there, talking about your art and where you are right now, a lot of people have seen your videos, your clips online. Kule nyumbani, sijui kama kumekuwa na matarajio, vipi watu wanajua sasa kijana amepata hela. Aha,
Hey, simu asubuhi leo nimeamka masimu ni mingi. We, pesa ya mtoto ya shule, oh, masista ndao.
aha. Mm,
Oh, anataka sijui nini na nini. Lakini wangejua nina push tu, bado najua tu God ako na vitu itajipa.
mhm. Yeah. Mhm.
Yeah.
Ni challenge gani unaweza sema ndo umeface sana sana since you started your art?
Since started hard, obvious kama sahi siku hizi technology iko juu, kila kitu iko kwa simu. Kitu ya kwanza sikuwa na simu, nikachukua simu ya mkopa.
Mm,
Kulipa nayo taabu, kurekod ndo hiyo tena.
mm,
Unarekod unasikia mtu umemrekod anakunyang'anya simu sijui nini.
mm,
Vitu mingi tu.
mhm.
Yeah.
Aha. And so far so good, unaweza sema nini imekusaidia in one way or another? Yeah.
So first of all imenisaidia.
Yeah.
Kwani niko wapi sahii Nairobi?
And
Na amewahi kanyaga Nairobi. We, hey, in Nairobi, this is my first time.
aha. This is your first time actually living here? Aha.
Wa. Ah.
Umekuwa Nairobi for how long?
Long, I think hii itakuwa 2 weeks.
2 weeks.
Lakini the other week vile nilikujanga.
Yeah. Au ulikuja ukarudi?
Nilikuja last month Eldoret, nikakuja Nakuru, I acted with Elvis Mshila.
Mhm. Yeah.
Hii ndo nikaland huku Nairobi.
Right now uko permanently here ama pia utarudi?
Ntarudi na Eldoret.
Aha.
Maybe Eldoret, lakini kama kuna kazi maybe naweza angukia huku, I can move.
Yeah. Aha.
Yeah.
Is this what you do full time?
Yeah, full time.
Yeah. Ama uko na Mhm.
Hii ndo nafanyanga full time, lakini ikiwa uko nyumbani boda boda rider.
Yeah. Aha.
Yeah.
Oh, great. Now allow us to talk about you. Kwanza leo wakujue na majina yako ya kule nyumbani.
Nyumbani mi naitwanga Collins Sekutan, lakini nyumbani wananiita Ikua, they can understand, wanajua.
Yeah. Aha. Aha. Iko inamaanisha nini? 'Cause lazima iko na upepo.
Upepo, upepo. Yeah.
Ah, mbona?
And also Collins Sekutan, Ekutan means scorpion.
Aha.
Yeah.
Hizi nicknames zote yeah.
Ni ya nyumbani, ni ya nyumbani, but my official name is Collins Sekutan.
Mhm.
Yeah.
Collins, how old are you?
25.
25.
Yeah.
Umeweza kumention that before ama pale nyumbani unapiga kazi ya nduthi. Vipi ulijipata kule in that job vipi? Labda is it a story of maybe kwenda college, kukosa job, vitu kama hizo, because we understand that's the current situation that a lot of youth are facing out there. Yeah, tuambie a little bit about your story.
My story ya mi kwanza nimezaliwa kwa mi hata nimezaliwa nimepata tu hata wazazi they were gone, sababu sasa nilizaliwa ni wame, nini sisters zangu ndo wameni raise mimi kufika paka hapa.
Yeah.
My dad alikufa 203, my mom 202. I was young.
Sorry.
203 I was 4 years.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah. Sasa nimelelewa tu na masista wangu, hao ndo wamenisomesha primary, secondary.
Ilikuwa? Mm-hmm.
Na lakini sasa kwetu sister yangu mkubwa peke yake ndiye at least alifika mbali. Sasa ni kama secretary but huko interior huko sasa ndiye amenisomesha secondary.
Mm-hmm. Mm.
Sasa after hapo sasa kuna obvious hakuna pesa ya college. Sasa nikaona wacha basi, nimeona mapikipiki za loan ziko, wacha nizichukue, niichukue nipushie basi maisha.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio Nikajipata naendesha pikipiki.
Mhm.
Lakini sasa ndo nikaona content creation, I'm good at that, sababu when I was in school I was doing drama.
Yeah.
And I was good on that.
Mhm.
Sasa nikaamua acha niingie kwa content creation.
Mhm.
Yeah.
Pia uliweza kumention about comedy ni kitu ambayo ulikuwa unafanya kule nyumbani?
Comedy. Nilikuwa nafanya comedy ndo nikajipata nikifanya statue.
Aha.
Yeah.
Comedy ilikuwa na kwa lugha ya pale nyumbani ama ilikuwa Yeah.
Si ka lugha ya nyumbani. Obvious ukiongea lugha ya nyumbani itaku nini, audience watakuwa ni wa huko tu.
Inakulimit ya
Sasa nilikuwa natumia tu Kiswahili, lakini hata nilikuwa siongeingi, it was ni funny funny tu, naweka hizo sounds tu, kimbizana kimbizana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ulikuwa unazieka wapi kwenye mitandao? Maybe YouTube, TikTok?
TikTok, nilikuwa nimefungua TikTok.
Yeah.
Audience yangu hapo walikuwa sawa.
Aha.
TikTok and nilikuwa sana TikTok.
Aha.
Facebook hata ni ya juzi, Instagram ni ya juzi, nilikuwa sijui maneno ya Instagram.
Mhm.
YouTube also ni ya juzi.
Mhm. When you mention ilikuwa mzuri, ebu tuambie, does this mean hiyo account uliacha kuupload, you're no longer doing the comedy side of you?
Naifanyanga kidogo hizo ma challenges hiyo, lakini kuna sasa hii ya account ya Kenyan Statue ni mbili, kuna two backup ndo na post hizo statue, alafu ingine ile nilianzanga nayo I post challenges ile wanafanyanga hapo TikTok.
Aha. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Waambie the two TikTok names labda.
TikTok, Kenyan Statue Man, kuna one year ya sijaandika kitu, alafu kuna Kenyan Statue backup.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. You've talked about this craft na umeweza kumention kwamba uliangalia kwenye mitandao, you saw that kidogo everything, like there was nothing new, and you saw this art, being the statue man that wasn't like that common, especially in our country and Africa at large. So far so good. In kwa future unaona nini with this art, this specific art ya being statue man?
Anyway. Hey, hata naona statue naona hey, so far mimi ndo Afrika mzima mimi ndo napiga statue ile ni life ile napiga statue naweza move.
Yeah. Mm-hmm.
Hizo zingine naonanga watu wanajipaka paka.
Yeah.
Alafu so far naona dunia mzima tuko wawili, me with the USA statue man.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa naona ni it's a unique thing na itanipush tu mahali nitafika, alafu after hapo na nitajua ile kitu what next.
Mm-hmm. Mm-hmm. What would you say about support maybe right here in our country, especially because that's where you're hapo ndo uko based sana sana?
Support. Watu sahii watu wananisupport. People are supporting me.
Mm-hmm.
Naona hata ama content creators wengine wananiita tunafanya collab na wao, wanasaidia sana.
Yeah. Mm-hmm.
Hao ndo wamefanya ni kama wananisell.
Yeah.
Also kama naweza pata kazi hii ma brands hizi maniwa, advertising, nitashukuru sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, advertising. Yeah. Mm-hmm.
Mimi I'm always available free.
Mm-hmm. Before I ask my next question, labda to anyone out there who would want maybe to kukutafuta, job, collaboration, advertising, things like that, where do they reach out to you? Because I tried even DMing you on Instagram and it took quite long. I had to use someone ndo aweze kunipea namba yako.
Oh, namba yangu inakuanga hapo kwa bio, namba iko kwa bio hapo.
For real, Instagram?
Ne? Instagram, namba iko kwa bio hapo.
Ah, unless I didn't see it.
Iko, namba iko.
Uh-huh.
Bio nini na TikTok tena iko.
Mm-hmm.
Kila mahali iko.
Aha. So they can find your number kwa all your social platforms at Kenyan Statue Man, yeah?
Yeah, it will find. Yeah.
Aha. Now you've mentioned about doing collabos with other artists in the industry. Labda unaweza tuambia kama kina nani umeweza kufanya kazi nao?
Mtu wa kwanza ni Elvis Mshila.
Mm-hmm.
Nimefanya na Kenyan Chaplin.
Yeah.
So bado hao wengine wanaitwa
I've seen you with the Kenyan Jason Derulo.
Derulo, yeah, in Nairobi, yeah.
Yeah. Mlipatana wapi?
Nilipata, hey, huyo naye alini DM.
Yeah.
Kasema kama unaweza meet.
Mm-hmm.
Nikaenda nikammeet.
Mm-hmm.
Yeye ndiye akanionyesha mahali culture production hako.
Ehe.
Kidogo hivi nikasikia kuna content creators nini FC football huko, sasa ndo nilienda nikameet na kila mtu.
Football, yeah. Yeah.
Kutana hata na She.
Mm-hmm.
Yeah.
Uh-huh. How was it for you maybe meeting at other creators?
It was so good. Sijawahi, hawa watu wote nilikuwa nawaonanga tu kwa simu tu.
Yeah.
Sijawahi, sikutarajia nitakutana nao.
Uh-huh.
Alafu wana appreciate this nini, it's unique. Hii content yangu ni unique.
Yeah. Mm-hmm. All right. Do you have a Kenyan creator that you really, really want to work with?
Work with, yeah, Butita.
Yeah. Nani? Eddie Butita.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Mbona Eddie Butita?
Uh-huh.
Eddie Butita. Huyu jamaa ako na audience wengi wa.
Yeah.
Yeah.
Looking at this camera, this is your camera. Mwongeleshe. Mwongeleshe.
So far Eddie Butita mpaka hata nimefollow mapage zake zote, nimeonaona mavideo zake zote.
Zote zote. Yeah.
It's a good guy. Nimeona ile, alafu tena naona ako na watu kama kina Shiti. Obvious nikipata Eddie Butita nimepata content creators kwa sababu nimeona Shiti ako hapo na yeye, Njugush.
Yeah.
Nikipata Eddie Butita, it's mambo yangu iko sawa.
Aha.
Na natamani kutana naye nimwambie mambo yangu kama anaweza kuwa hata na kazi hapo. Anipe, nitashukuru.
Aha. On that, as we wind up, umeweza kumention kazi. There might be someone watching out there, maybe akona an opportunity, labda ni opportunities kama gani unaweza take?
Opportunities kama nini, phones, accessories, hizi masimu za nini hizi akina Tecno, Samsung, hizo makampani wakiniweka hapo, hata hapo mbele ni hold ni simu kama statue and they record it, it's good.
Yeah. Yeah. Aha.
Coca-Cola the same, Safaricom the same.
Yeah. You're ready.
I'll appreciate.
You're ready to work.
I'm ready to work.
Aha.
I'm always available. Hata kama nitaenda Turkana, wakiniita nitakuja.
Aha.
I'll be there.
All right. Nataka uangalie hii kamera. I want you to give your social handles together with your contacts, mahali ambapo watu wanaweza kupata.
TikTok Kenyan Statue Man, Instagram Kenyan Statue Man, Facebook Kenyan Statue Man, YouTube Kenyan Statue Man. Na ukitaka kupata hapo namba yangu utapata. I also have a manager who is my brother, ndugu yangu, kwa sababu kuna watu walisema oh, kuna wakoro wana nini hapo.
Yeah.
Sasa namba yake ndio utapata hapo, ukimreach out umenifikia mimi, alafu I'm ready to work.
Aha. All right. Thank you so much for coming right here. And also, we can say like your art, like you said, is quite unique. Zidi hapo, si ndio? Yeah, and we wish you the very, very best.
Yeah, thank you. And always put God first. Bila Mungu, mambo haiendi, itakuwa ngumu.
Exactly. Ndo hiyo. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu sana. Thank you so much guys for watching this video. Remember to follow him, Kenyan Statue Man, across all social media platforms. Kama uko na biz pale hivyo utaweza kupata namba yake. You can reach out to them. And for us, you can find us at SPMBuzz KE. Find me too at I_Shiko Gitau. Until next time, have yourself a good, good time. SPM Buzz.
SPM Buzz. Buzz.